إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah. Allah kwa hikma zake alituumba sote kutokana na baba mmoja na mama mmoja. Wote kizazi chetu kimetokana na Adam na Hawa. Na wala Allah hakutufadhilisha wala kutupa heshima mbele yake kwa kabila au jinginelo, ila ni kwa uchamungu, kwa utiifu. Allah hakutupa ubora kwa makabila yetu, wala hakutupa ubora kwa miji yetu na nchi zetu, wala hakutupa ubora kwa rangi zetu, wala kwa lugha zetu, bali alitufadhilisha. Ubora wetu unapatikana na heshima zetu mbele yake Allah zinapatikana kwa kumjua yeye Allah vizuri na kumtii vizuri. Hapo ndipo heshima yetu inapoonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatusimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, halawatal iman. Kuna mambo matatu mtu yakiwepo kwake atakuwa sasa anaonja ladha ya imani. Katika matatu hayo si tutalitaja moja. Alisema hivi Mtume, an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ni mtu kumpenda mwenzie, kumpenda mtu hampendi kwa manufaa yoyote ila anampenda kwa ajili ya Allah. Wote wameumbwa na Mungu mmoja, wote wametoka kwa baba mmoja, mama mmoja, akampenda kwa ajili ya Allah tu. Katika hadithi al-Qudsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia maneno haya, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya, mapenzi yangu yatathibiti na yamekwisha thibiti kwa watu waliopendana kwa ajili yangu. Walmutajalisina fiyya, na walioweza kukaa vikao vyao pamoja kwa ajili yangu. Walmutazawirina fiyya, wakawa wanatembeleana si kwa maslahi mengine ila basi kwa ajili ya Mungu tu. Walmutabadhilina fiyya, na wakawa kila mmoja anatumia juhudi za kumnufaisha mwenzake kwa ajili yangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anatueleza, anasema anna ghulaman yahudiyan kana yakhdumu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, kulikuwa kuna kijana mmoja wa Kiyahudi huwa anamhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana Myahudi hajasilimu, Alikuwa akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famarid, akaugua, akawa haendi nyumbani, ameugua. Faatahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yauduhu, Mtume akamwendea yule kijana nyumbani kwao, kijana wa Kiyahudi hajasilimu huyo, akamwendea nyumbani kwao kwenda kumwangalia wakati ni mgonjwa. Alipomtizama, faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia yule kijana, aslim, silimu huyo kijana. Alipomwambia kijana silimu, fanadhara ila abihi wa huwa jalisun inda rasihi, yule kijana akamwangalia babake aliyekuwa amekaa kichwani kwake, akamtizama babake kama vile kumwambia umesikia aliyosema, lakini hakusema kitu, alimtizama tu. Alipomtizama, faqala lahu, baba yake akamwambia, ati Abul Qasim, msikilize Abul Qasim, mtii, msikilize alichokwambia. Qala Anas, Anas anatuambia fa aslam, huyu kijana akasilimu. Fa kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam min indihi wa huwa yaqul alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Mtume alipotoka nyumbani pale alitoka huko akisema alhamdulillah, namshukuru Allah alladhi anqadhahu minan nar, ambaye amemuokoa huyo kijana hakuingia motoni, amekwisha mlinda na moto kwa kusilimu kwake. An Sahl bin Sa'ad, naye Sahal anatueleza anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala li Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Mtume siku moja alimwambia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anamwambia tena kwa kiapo, anamwambia fa wallahi, na apa kwa Allah, la an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am, kama Allah akimuongoza mtu mmoja tu kupitia kwako Ali, ukafanikiwa kumuongoza mtu mmoja, Allah akamuongoza kwa maneno yako wewe, basi bora kwako hilo kuliko ungepewa ngamia wekundu hawa wote tunaowaona wa thamani. Jingine ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam kabla hajapewa utume aliwahi kuhudhuria kikao. Kikao hiki kimeitwa na Makuraish, kiliitwa Halful Fudul, kikao cha kuzuia ufedhuli Maka, kuzuia dhulma. Mtume sallallahu alaihi wa sallam hajakuwa mtume siku hizo. Makuraishi wamekaa kikao kwa ajili ya kuzuia dhulma Maka, na mtume aliitwa siku hiyo. Kulikuwa kumetokea dhulma ya ajabu pale, mpaka mtu amenyang'anywa mali zake, mpaka akaimba mashairi mengi sana ya kuonyesha ndani ya Maka, hapa ndani ya Maka kwenye nyumba hii na waheshimiwa waliopo na dhulumiwa. Makuraishi wakakaa kikao hicho na mtume wakamuita kikao cha kuzuia dhulma. Mtume akahudhuria kikao kile, akasema walau ud'a bihi fil islami la ajabtu. Ameshakuwa mtume, anasema kama ningeitwa kikao kama kile katika Uislamu ningekiitikia. Waliokiandaa kikao kile hawakuwa Waislamu, cha kuzuia dhulma, na mtume akakihudhuria. Ndugu zangu, baada ya utangulizi wa hadithi hizi, napenda pamoja tuzipitie aya hizi haraka haraka tu, lakini nitatoa marji ni kwamba wote mrudie wenyewe Suratul Maida sura ya 5 kuanzia aya ya 14 mpaka 32. Rudieni hizi aya za Suratul Maida kuanzia aya ya 14 mpaka 32, mchukue picha ya haya tutakayoyazungumza haraka haraka. Mimi nitagusia kipande kidogo tu, sitazungumza yote. Mimi nitasoma kuanzia aya ya 27 mpaka 32. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu anakizungumza, lakini yameanza mambo huko nyuma. Anasema Allah, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, watlu alaihim naba abnai adama bilhaq. Mtume wasomee watu hawa habari za watoto wawili wa Adam, habari za uhakika za kweli. Idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Pindi vijana hao wawili wa Adam walipotoa sadaka yao walioagizwa na Allah waitoe, ikapokewa sadaka ya mmoja na kwa mwingine haikupokewa.
Huyu mwingine akafanya wivu na husda, kwa nini ya kwangu haikupokewa? Hakuangalia kwa nini haikupokewa, yeye akaanza husda, kwa nini imepokewa ya huyu, yangu haikupokewa. Yaani gari yako imewaka taa inayoonyesha petrol tanki ile mafuta yanakwisha. Kinachotakiwa kwako ni kuangalia kwa nini taa hii imewaka, mi niende petrol station nikajaze, sio wametuwekea vidude dude vinawakawaka. Unalaumu vidude kuwaka, utaharibikiwa. Wala usivichukulie ni mapambo hivyo vilivyowaka. Allah anapokuzindua manake amekupenda. Huyu akamchukia mwenzie kwa kupokewa sadaka yake, yake haikupokewa, imepokewa ya mwenzake, ya kwake haikupokewa. Qala la aqtulannak, nitakuua. Akamwambia nitakuua, anamwambia ndugu yake nitakuua. Ndugu yake qala, akasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika Allah huwa anazipokea sadaka za wale wacha Mungu waliofanya vizuri, waliomtii. Huenda wewe hukufanya vizuri. Yeye hakuyajali hayo. Akamwambia tena ndugu yake, la imbasatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak inni akhafu Allaha rabbal alamin, kama wewe utanyanyua mkono wako kwa juhudi zozote za kutaka kuniua, mimi sitorudishia, sitonyanyua mkono wangu kukuua, mimi namuogopa Allah bwana wa viumbe. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u dhalimin, mimi nitaachia hilo, naliacha hilo, wewe ufanye unavyofanya, uniue, ubebe dhambi zangu na zako, halafu utakuwa mtu wa motoni, na kuingia kwako motoni ni dhulma yako, na haya ndiyo malipo ya wenye kudhulumu. Kuingizwa motoni ndio malipo yao. Yule maelezo yale hayakupanda. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Nafsi yake ikampambia ikampambia mpaka ikampambia kumuua ndugu yake. Muue bana, maneno mengi tu. Ikampambia hivyo mpaka akamuua. Mara amekwisha muua, anajikuta ni mtu aliyepata hasara. Ndivyo ilivyo jamani, nafsi zinatupambia shari, usipopigana nayo ukaishinda mara moja tu unaona tayari umeshapata hasara. Inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi huwa inaamrisha mabaya, ndio sifa zake. Inatakiwa juhudi ya kupambana nayo. Sasa ameshamuua, afanyeje? Hana cha kufanya, hajui chochote. Sauti za maiti sasa zinamfikia. Maiti ina sauti yake bwana, usione kile kimya chake ndio sauti yake. Sasa vipi sasa? Ushaua sasa. Ndio hivyo sasa, ndio inaongea hivyo, inakwambia ushaniua, umekushapata hasara. Afanye nini? Hajui chochote pale. Anahangaika, amembeba, anazunguka naye huku, akizunguka naye huku, hana cha kufanya. Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Allah akawatuma makunguru wanaotafuta tafuta pale katika ardhi pale, wakachimba chimba pale, wakachimba walivyochimba. Ikamjia taswira, akaona hala, mimi nimeshindwa kufanya hivi. Akajuta, ya wailata, ole wangu mimi kufanya haya mambo, nimeshindwa hata na hao kunguru kuwastiri, kumsitiri ndugu yangu niliyefanya hivi. Basi hicho alichokifanya hakikumsaidia kitu. Ikawa sasa achimbe ardhi amzike ndugu yake. Anasema ajaztu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa mimi kufanya kama alivyofanya huyu kunguru. Fa uwari sawata akhi, kuweza kustiri aibu ya ndugu yangu. Kuna riwaya zinatuambia kunguru walipigana pale, Mungu amewaleta kwa mtindo fulani, mmoja akafa wakachimba, mmoja akachimba akamfukia ndugu yake, akawa amejifunza kumbe natakiwa kufanya hivyo. Fa asbaha minan nadimin, akawa ni mwenye kujuta. Lakini majuto haya sahihi ni majuto ya nini? Ndugu zangu, tuwe makini sana. Nimekipitisha kisa hiki kwa ufupi kuonyesha madhara ya dhulma, na tutamalizia kisa hiki tuone kinachoendelea leo duniani.
Na tulivyo tu kimya. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alihudhuria kikao cha watu kuondoa dhulma. Je, sisi tukoje leo? Dunia iko vipi leo katika mambo haya? Dhulma zikifanyika, akili zetu zinastuka, tukiwa tumeshindwa kufanya chochote kusaidia kuondoa, hata kuomba dua pia hatuwezi. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, dhulma zimekuwa nyingi mno, za kimataifa, za kitaifa, za mji na mji, jirani na jirani, bali ndani ya nyumba moja pia. Je, ukiwa una uwezo wa kufanya chochote katika kuzuia dhulma au kusaidia, umeshiriki kiasi gani? Utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakifanya juhudi za pamoja kutaka kuondoa hiyo dhulma na wewe kushiriki, ushiriki kwa namna yako. Je, umepata hisia za kuweza kushiriki? Utaulizwa kwenye hilo. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake. Kila mtu anawajibika kuhakikisha dhulma inaondoka na yeye anashiriki kuondoa. Tuko hivyo kwa namna ile anayoweza yeye, na kila mtu ataulizwa kwa kiwango chake. Ndugu zangu, baada ya mtiririko wa aya hizi ya dhulma iliyofanyika, Allah akaendelea akasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, min ajli dhalik, kwa kutokana na tukio hili lililofanyika la dhulma mbaya hii ya kwanza duniani, mtu wa kwanza kuuawa kwa dhulma, mtu wa kwanza kuuawa kwa dhulma, ameuawa mtu wa kwanza anakufa, ameuawa kwa dhulma. Kutokana na hilo Allah akasema katabna ala bani Israil, tuliandika, manake tuliwafardhishia, tuliwapa amri wana wa Israeli, kizazi cha Yakubu. Mungu alikuwa akiwaita wana wa Israeli siku zote, kipindi chote cha utiifu wao na kuasi kwao walikuwa wakiitwa wana wa Israeli, Bani Israeli, watoto wa Nabii Yakubu ndio Israeli mwenyewe. Walipoasi mia kwa mia wenyewe wakawa hawataki tena dini, huku wakijinasibisha na dini, wakajiita Mayahudi. Uyahudi wamejiita wenyewe, lakini Allah aliwaita wana wa Israeli, akawafardhishia, akawaamrisha, akawaambia hivi, fardhi yenyewe, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, ya kwamba mwenye kuua mtu mmoja tu bila ya huyo mtu kuwa ameua mwingine, au fasadin fil ardhi, au kuwa amefanya ufisidifu, uharibifu mkubwa unaosababisha uwawe, ambao Mungu amekwisha weka taratibu. Fakaannama qatala nnasa jamia, huyu mtu aliyeua mtu mmoja hivyo kama ameua watu wote duniani. Hebu tuangalie watu walioitwa Bani Israila yuko, halafu wenyewe wakajiita wengine Mayahudi, halafu wakaungana na wengine kimataifa wakajiita kwa majina wanaojiita. Hebu angalia fujo zote zinazofanyika duniani na zikasababisha vifo, mkono wa kwanza ni wa kwao. Kwa nini nagusia hilo kwa msisitizo? Ni kwa sababu walivyo na propaganda nyingi na vyombo vya habari ni vyao, wameweza kuwakinaisha watu pamoja na mauaji mengi, eti wanajiita taifa la Mungu na watu wanawaunga mkono. Taifa la Mungu bwana, hili ni taifa la Mungu, limeahidiwa, limeahidiwa nchi ya asali na maziwa. Taifa la Mungu linaua. Mtu wa Mungu kweli anaua? Maandiko yaliyomo kwenye vitabu, kuua mtu mmoja ni kama ameua watu wote duniani. Na fujo zote zinazofanyika kila nchi, ukasikia kuna vita havimaliziki, ni wao sababu kubwa, mkono ni wa kwao. Halafu bado kuna watu wengine eti wanawaona ni taifa la Mungu. Taifa watu waliolaaniwa, kitendo wanachokifanya ni kitendo cha laana.
Lakini bado kuna watu hawaelewi. Unaulizwa maswali, jamani, hili si taifa la Mungu? Taifa la Mungu hili. Hawa wakikupatia nafasi popote wanakuua bila sababu yoyote hawa. Wao wanajiita watu wa Mungu, Mungu aliwajibu vipi? Mbona anakuadhibuni kwa matendo yenu? Aya ikaendelea ikasema, waman ahyaha, na mtu mwenye kuisababishia nafsi moja kuishi, yeye akawa ndio sababu kuitetea inapodhulumiwa mpaka ikapata maisha, fakaannama ahya nnasa jamia, huyu mtu anakuwa kama amewafanya watu wote duniani waishi. Ndugu zangu, shida zimetokea kwa ndugu zetu Gaza huko, wamefanyiwa kila aina ya unyama kama si binadamu. Wakati mtu mmoja, mwanamke mmoja ameingizwa motoni kwa kumuua paka tu, amemsababishia paka hapati chakula wala hapati kinywaji wala hakumwachia akajitafutie mwenyewe, yeye hampi wala hakumwacha ajitafutie, amerekodiwa huyu motoni. Hawa watu wanawazuilia watu vitu vyote, chakula, maji, tiba, hospitali zimevunjwa, madaktari wanauawa, kila kitu wanafanya wao cha ovyo ovyo, alafu bado taifa la Mungu hili. Hili lazima liwe la shetani tu hili. Hata Ibilisi mwenyewe matendo anayofanya anaweza kuwa anawashangaa, mimi sikuwatuma kiasi hiki. Mwenyezi Mungu atulinde na shari zao, atulinde na mambo haya ya ovyo ovyo namna hii. Hivyo ndugu zangu, anayeweza kushiriki kusaidia kwa namna yoyote ambayo kuna watu wanasema tunawapelekea chakula, tunawapelekea maji, tunawapelekea tiba, shiriki kwenye sehemu hiyo, wasaidiwe watu hao. Umeshindwa, angalau kuwaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awape ufumbuzi. Mwenyezi Mungu awanusuru kila aliyedhulumiwa duniani, awanusuru watu wa Gaza, awape njia ya ukombozi. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ansur al madhlumin. Allahumma ansur al madhlumin. Allahumma ansur al madhlumin fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza birahmatika arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamukum Allah.